Hata ya kuishi watu. Hata sijajua itakuwa iko wapi. Isiwe dada jini kamchukua, maana ule bwana kamng'ang'ania ule mdada, lakini hajui chochote kuhusu ule mdada. Mwenzake mimi nilimshuhudia live akitoroka na kitoto cha watu, lakini alimng'ang'ania huyo huyo. Sasa sio mimi nahangaika huko mashambani nalima, huku namwangalia baba kajificha kwenye mapori simuoni. So kumbe mimi nahangaika mashambani na legea. Kumbe mwenzangu zamani mapema kashaondoka naye, kashaenda kumficha huko, hayupo tena katika ulimwengu. Lakini masuala ya kuchukuliwa na wachawi hilo siamini. Maana yule mtoto kama mwenyewe yule na kile kikoti chake, fundi mtoto yule. Maana kipindi hiko babu yake kijiji kizima hiki alikuwa anajulikana, bwana mzee Kawambwa au mzee Kigogo. Lakini kuchukua wachawi yule hajachukuliwa. Mimi nahisi itakuwa kuna sehemu yupo na anaishi vizuri tu. Na hapa sitaki kukata tamaa. Natakiwa nimtafute rafiki yangu mpaka nimpate. Maana mpaka wasanii wanaimba wenyewe, tatizo mazoea, nimemzoea. Yani bila kamba mimi najiona sio mtu kabisa. Nishamzoea mwenyewe, tunataniana. Shamba tunaenda wote. Vibarua vibarua hivi tunapeana. Lakini sasa hivi hayupo, nipo mpweke. Niko peke yangu, sijui nilie. Ila hapa haina kukata tamaa. Mimi mwenyewe kamanda, mimi mwenyewe wanajeshi. Lazima nimtafute rafiki yangu mpaka nimpate. Kawambwa baba, nipo nyuma yako. Nataka kama mchawi kukuchukua nitapambana naye.
Wewe ni nani? Na unaonekana ni mgeni. Na unaonekana sio mtu mzuri.
Arafa, mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi ni mtu mzuri kwako na pia mimi ni mgeni wako kwa siku ya leo. Ni kuna kitu kimoja tu nilikuwa nakiomba Arafa, kama hutojali.
Ni nini ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Arafa, inaonekana ni mtoto uliyekuzwa kwenye maadili mema kabisa. Bali kitu changu kimoja tu nilikuwa nakiomba. Nilikuwa naomba unipatie hiyo sufuria inayokufanya wewe uwe na nguvu. Alafu mimi nitakuacha utabaki huru. Lakini endapo ukininyima hiyo sufuria, nitakutoa uhai au nitakuua kabisa.
Mimi na sufuria silijui. Wewe ukitaka kuniua, niue tu, lakini mimi la sufuria silifahamu. Wewe kama unahitaji kupona, basi ondoka. Kama unahitaji kufa, endelea kukaa hapo hapo.
Mkuu wangu, nimeitikia wito wako. Na mbona toka nilivyofika hapa haujaongea chochote? Nini shida? Na nataka uniambie ulichoniitia kwa sasa.
Kijakazi wangu, kilichonipata leo ni siri yangu mimi mwenyewe. Ila inabidi nikwambie tu. Nilienda kwa ule mtoto. Kweli ule mtoto kanionyesha maajabu kwamba ana nguvu nyingi sana na tuzidi hata sisi. Na mpaka sasa sielewi yule mtoto anasaidiwa na nani. Nahisi kuna kitu kinamsaidia yule mtoto. Kwa sababu leo nimekiona cha mtema kuni. Yule mtoto kanipiga pigo moja ambalo mimi sijawahi kupigwa. Nahisi kabisa hata nguvu zangu kanishinda mpaka sasa. Na sielewi nifanyaje kijakazi wangu.
Mkuu wangu, nilikwambia toka hapo awali kwamba yule mtoto ana nguvu kubwa sana za kutuzidi sisi, Lakini wewe ukawa hauniamini. Sasa leo umeenda umejionea mwenyewe. Mkuu, umekula chuma. Ehe, vipi umeniletea majibu gani kutoka kwa yule mtoto?
Kijakazi wangu, kiukweli mimi nashindwa kabisa kuelewa yule mtoto anatoa wapi nguvu nyingi kama hizo? Kwa sababu leo nilipotaka kumzuru yule mtoto aligeuka na kunipiga pigo moja ambalo mimi mwili wangu wote ulikufa ganzi. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Sasa basi, hapa kuna nguvu inabidi tuongeze, kijakazi wangu, ili tuweze kulikamata lile sufuria. Bila ya hivyo hatuwezi kufanikiwa kwa hizi nguvu nilizoziona.
Mkuu, ni nguvu gani tena hiyo? Wakati umenipatia nguvu mpya kwa sasa na bado sijaenda kuijaribu. Niache kwanza, niende kwanza nikaijaribu, labda huenda nikarudi na sufuria.
Sidhani kama hizo nguvu kweli tutafanikiwa, kwa sababu yule mtoto ana nguvu nyingi sana nilivyotathmini mimi mwenyewe. Kiukweli hatuwezi kabisa kufanikiwa. Sasa mimi nakuruhusu nenda kajaribu. Kama endapo utafanikiwa, basi tutashukuru. Uhakikishe lile sufuria unalirudisha katika himaya yetu. Mimi nakutakia tu utendaji kazi mwema, uweze kulirudisha lile sufuria katika himaya yetu.
Sawa mkuu.
Mama, nina furaha sana kwa kuwa mwanzo sikukuwa hivi, lakini kwa sasa nina furaha sana kwa kuwa wewe umerudi.
Mwanangu, mimi nashukuru kukuona kwanza una furaha. Yaani hata mimi nina furaha sana. Yaani mambo ambayo yametokea yalinifanya nashindwa kuishi kwa amani kabisa. Ila kwa sasa naona mambo yamekaa vizuri. Na hizi ni changamoto za kwenye maisha. Siku zote mwanadamu yote lazima apitie changamoto. Kwa hiyo mwanangu, endelea kuwa na furaha, endelea kuwa mtoto mcheshi, endelea kuwa na amani. Mimi na baba yako ya mambo tushamaliza tayari.
Sawa mama, nafurahi kuona tupo pamoja na pia nashukuru sana.
Ndio hivyo mwanangu, shetani hapa katikati alituvuruga sana. Yaani hata mwenyewe mama yako nilipokuwepo huko nilikuwa nashindwa kukaa kwa amani kabisa. Yaani kila nikijaribu kulala nawaza mwanangu sijui amekula, sijui amelalaje, sijui ameoga, sijui ameenda shule. Yaani nilikuwa sina raha. Lakini mpaka sasa hivi tumekaa wote, mimi najihisi furaha kabisa na nashukuru kwa hilo mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini twende tukalale, usiku umeshaingia.
Ni kweli mwanangu, twende tukapumzike tu, maana kesho majukumu ni mengi. Twende tukalale.
Alafa, muda bado, na kwa vile usiku umeshaingia, acha tu nikuache ukapumzike, ila nasubiria kesho asubuhi pakikucha. Alafa, utakiona cha mtema kuni, na kama umeweza kumtikisa mkuu wangu, hautoweza kunifanya chochote juu yangu, kwa maana hizi nguvu nilizokuwa nazo kwa sasa hauwezi ukanizidi kwa chochote kile. Alafa, umekwisha.
Bwana Kawambo, unajua umenitia katika wasiwasi mkubwa sana. Yaani sikufichi ndugu yangu. Mimi na hapa kwenu tulikuwa marafiki yani. Kila muda lazima nije hapa. Kila saa lazima nije. Lakini ndugu yangu sikukuti wewe wala simkuti yule kaka yako. Sasa nikawa najiuliza ndugu yangu Kawambo kaenda wapi? Mbona anaondoka bila kuniaga? Hivi ndugu yangu masuala ya kuondoka bila kuaga umeanza lini? Au mimi naye tuna ugomvi ndugu yangu?
Hapana Duli. Duli, unachokisema ni cha kweli kabisa. Lakini nilipatwa na matatizo makubwa sana hapa katikati.
Yaani nilikuwa naumwa sana ndugu yangu, na nikashindwa mpaka kukuaga wewe, na nikajua kabisa nitakuwa nimekosea, lakini ilikuwa ni ghafla. Kwa hiyo nilikuwa sina jinsi ya kufanya ndugu yangu, lakini kwanza naomba nisamehe.
Ah, kweli usiojua sawa sawa na usikuagiza. Yaani nakulaumu bure, kumbe rafiki yangu umepatwa na matatizo. Ila sawa, hamna shida. Ila hata hivyo uliniweka katika wasiwasi mkubwa sana. Maana nikawa nawegela. Ndugu yangu nimewegela huko mashambani, kule mapolini, kote na kutafuta ndugu yangu. Labda hata umezimia, hata umedondoka, umepata na matatizo gani? Lakini wapi? Kumbe ndugu yangu umepata matatizo. Sasa mimi zaidi nilikuwa naogopa kitu kimoja tu. Nilizani pale dada mchawi amekuchukua amekutoa kafara au amekupoteza kabisa katika huu ulimwengu. Maana ule mdada ambaye unamng'ang'ania yeye unasema unampenda, yule mdada sio mtu mzuri. Na nakumbuka kabisa nishaye kukwambia iko kitu. Maana kuna siku moja nishaye kumshuhudia kwa macho yangu ndugu yangu. Amemtokea yule mtoto Arafa kwa nyuma kimaajabu. Alafu akachukua bonge la rungu akampiga nalo. Yule mtoto si ndo akadondoka. Kudondoka tu. Nageuka hivi naganda hivi, naganduka. Mtoto hayupo wala yule mdada hayuko kayayuka naye kimaajabu. Asanga wanaogopa isiwe namtafuta rafiki yangu, kumbe na yeye mapema kashapotezwa. Yaani kwa kunaogopa sana.
Duli, ni kweli unachokisema, lakini nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hayo mambo tuachane nayo kabisa, tuanze maisha yetu mapya. Yaani tusifuatilie kabisa mambo ya watu. Yaani tena kama ikiwezekana tuzibe masikio yetu kabisa, tusisikie mambo ya watu. Na mimi nina mpango nataka nikwambie rafiki yangu.
Mpango gani?
Duli, nataka ninunue shamba. Na kisha nikishanunua shamba nataka nilime kilimo cha kisasa. Na naamini mpango wetu utatusaidia katika maendeleo.
Ah! Wewe jamani, watu wakiumwa akili nao zinaruka. Yaani ndugu yangu tangia umwe naweza kabisa wewe akili zako kidogo nazo zimefuse. Hivi ndugu yangu, si ndio uliniambia oh, mimi nataka niache kulima, nifungue genge, nioe. Ah, yote yako wapi ndugu yangu? Bwana wewe, naona sasa kidogo ushakuwa akili yako kidogo inaenda longo. Hebu tuliza pala lako ndugu yangu. Eh?
Duli, mimi najua uniamini, lakini nitafanya kila mbinu ili nitimize ndoto zangu. Kisha ndo utaona kama ni kweli ama nilikuwa nakutania.
Ngoja nifungue shamba nikalime, najua kweli au sio kweli baba. Nakujua wewe mjomba. Eh? Nakujua baba. Una malengo yoyote? Wewe sema tu hapa wewe kibarua tumepata wapi? Tukapiga chap chap dakika kadhaa, hapo nitakuwa na mtu wa maana.
Nakupenda sana we, sufuria we, nakupenda we.
Arafa! Arafa! Arafa, mimi natoka mara moja. Naelekea katika mizunguko yangu. Ila mamako ni mwachandani amepumzika. Ila nahitaji kukwambia kwa sasa hautakiwi kutoka na kuelekea sehemu yoyote. Unatakiwa ubaki hapa hapa nyumbani. Pia kuhusiana na swala letu lile tumeshalimaliza mimi na mamako. Mpaka sasa familia yetu ipo kwenye amani. Hivyo tunatakiwa kuyasahau yote yaliyopita na tugange yajayo. Alafu nilikutana na rafiki yako Sufuria. Pia niliongea naye. Sufuria pia ni kitu muhimu sana. Watakiwa umtunze na kumlinda kwa wakati wote.
Ndiyo, nimekuelewa baba. Na huko unapoenda usisahau kurudi na zawadi.
Kuhusiana na zawadi, nitakuletea zawadi yako ambayo unaipenda siku zote. Ila watakiwa tu usiende sehemu yoyote na ubaki hapa nyumbani. Kwa sababu sehemu ya huko nje sidhani kama itakuwa na usalama kwa upande wako. Hivyo endelee kubaki hapa nyumbani na mamako mpaka mimi nitakaporudi. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Sufuria yananilinda na mimi namlinda pia.
Jambo zuri sana mwanangu. Kwa sababu Sufuria ametusaidia sana kwenye familia yetu. Pia na umuhimu mkubwa sana. Hivyo ni vema sana kumlinda.